Kumwandikia hivyo akasema aje? Akaniambia, "Guy, mbona umeenda kusema kwa mama yangu nimekupiga macho, nimekupea black eye," na nikapiga picha na nikamtumia. Akasema hujafanya vizuri, akienda umwambie ati ilikuwa nini. Fungua comment section, Vera. Mbona sioni comments? Fungua comment section, fungua comment section. Nataka kuona comments, sioni comments. Fungulia watu. Fungulia watu comments. Imagine ijafunguliwa. Fungulia watu comments. Sioni comments mimi. On my side sioni comments. Mbona sioni comment iko on? Sioni comments manze. Mbona mnaniambia iko on? Mi sioni comments. Fungueni comments, fungueni comments, fungueni comments sai sai. Fungulieni watu comments. I don't see the fuck. Imekuja sasa, imekuja, imekuja, imekuja. Sasa ndio imekuja. So nilikuwa hapo kwa nikatumia mama yake nikamwonyesha aje venye nimepewa black eye, nimefura hivi macho. Sasa hizo ni
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ama Vera. So kama moderators wako hakuna haja, wao tu watanifungia nikisema ifungwe ama nikisema ifunguliwe watafungua. So siwezi kaa kustrain. Sawa sawa. Yeah. Kama wewe ni moderator unasema tu uko. So far nimeona wawili, nimeona Princess na nimeona Vera. Vera kama uko hapo unakuwa very active. Sawa sawa. Yeah, niko sawa sawa. Nimeona Princess, like I want to see everybody. Na kama wewe si moderator pia nakuweka moderator. Acha niangalie nani mwingine naweza weka. Sioni kina nani. Sioni kina Mona Lisa, sioni moderator wengine. Yeah, I don't see some of you. I don't see some of you. Who else? Who else nitaweka moderator nani? Niweke. Naangalia wenye nitaweka pia. Princess uko. So kama ni moderator na uko hapa hivi, make sure utakuwa hapa throughout the live. Sawa sawa, nisikuwe na hard time, you know. I don't want to have hard time. Sitaki kukuwa na wakati mgumu. Najua mmekunywa chai, mmeshiba. Sasa ni wakati wa kukunywa chai ingine, mkojoe kwa kitanda. Sawa sawa, mvae pampers, chai msikojoe kwa kitanda, si ndio? Mvae pampers. Hamjashiba, ya hamjashiba, najua hamjashiba. Unajua hakuna mtu obvious anakujanga kusema side yake mbaya. Mona Lisa nimekuona. Kama uko hapa please be active. When I say turn off the comment, you turn off the comment. When you see anybody akileta hapa makasiriko, you just tumasha kahola. Yes, hakuna mtu obvious anasemanga side yake mbaya of the story. Mtu atakuja aseme side yake mzuri na aende. Haizi kuja kusema kitu obvious amekufanyia. Haizi kuja kusema obvious yeye amekufanyia hivi na hivi. Obvious haizi kuja kusema, and we all know that. So yeah, we know how these things works. Tunajua hivyo. Tunajuanga. Yeah, everybody, kila mtu ana, yani mtu akiongea obvious haizi kuja kusema hata mimi nilifanya ndo maana yeye akanifanyia. Hata sema the root of the story. Mtu ataongelea tu hapa juu juu venye yeye akafanyiwa, but mtu hawezi sema what was the cause, what brought all those dramas, whatever man, like mtu hawezi sema, you understand? But mtu atakuja tu aseme mimi nikafanyiwa, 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 and you believe what you believe. I'm not here to tell you you believe me ama usibelieve ama whatever, you understand? Yeah, so I have moderators, I have moderators. Ukiona unasikia kuongea vibaya, ukisikia unataka kulala na side moja, I don't care. I don't care about you. I don't care. I'm just here to say whatever I have to say na niende. Sawa sawa. Yeah. So kama uko hapa hivi unafikiria oh This one is right, huyu ako wrong, huyu ndo muongo, huyu ndo mkweli. I don't care about you. Enda kwenye unaona ndo ukweli, sijui unafanya nini hapa. Sawa sawa. Nimehang. Is my network okay? Mtap tap screen ndo nisihang. I don't want to hang. Nataka niongee kama nimetoka. Hakuna story ya oh, tunarudia chai tena. Chai ikishaenda imeenda. Hakuna kujirudia mara 50. Mimi sijirudiangi. Sawa sawa, mimi sijirudiangi na mimi si mtu wa kujirudia. Mimi si mtu wa kujirudia. So ni kuongea kama nimeshaenda. Sawa sawa. Kama na hang mna tap, msiniambie na hang alafu you are not tapping, please. Just tap the screen, tap the screen, tap the screen. Tap the screen, tap the screen. Yeah. Hujahang, hujahang, so I'm okay. Nisalimie. Hi. Tuko almost sawa. Nataka kujua kama na hang ama si hang. Hivyo tu, and then I start. Kama niko sawa, then I'm ready to talk. And moderators, be active, be in the chat. Kama unajua utakuwa active unaniambia tu saizi. Ni change niweke another moderators. Sawa sawa. Yeah, niko sawa, niko sawa, anza. So, you know I'm that girl mwenye mlizoea anakujanga live kulia. Every time I'm heartbroken, every time I go through something, nakuja nalia. You know, nimeishi kukua hivyo. Tangu kitambo nimeishi kukua ule dem tu. Okay, mi nakuanga na roho nyepesi, so mi hulia nikifanyiwa something, mi hulia. So that's me. Unaona? Mi hukuanga tu hivyo. So nimeanalyze everything, chai yenye yote mmekunywa niko nayo hapa hivi. I have nimeziandika. Nimekuwa nikianalyze, naangalia one by one ndo nisikuje kuongea kitu yenye ijasemwa ama kitu yenye haiko in the picture ama ni create my own story. Una hang. Come on, kama na hang you just tap the screen. Kama na hang unanitapia tu, usiwache ni hang, si ndio? Yeah, so nimeanalyze, I have all the stories yenye mmepewa. Niko nazo hapa hivi na nimeandika. So kama moderator, turn off the comments. Turn off the comments. Focus. Nikiangalia comments si focus, turn off the comments. Tafadhali na usifungue. Turn off the comments, yeah. Let me talk now. Nikikwambia u turn on, uta turn on. So, mi siwezi anza from 2025 tukirudi nyuma. Wacha nianze from 2023 venye imeanzwa. Juu nimeanalyze everything. So, venye tu nimesema hakuna mtu atakuja aseme hapa akae chini aseme mimi nakuanga mtu mzuri, oh, sijui nini. Obviously atakuja tu anitrash aseme venye mimi ni mbaya, venye oh nimempiga, sijui nimemuuma, sijui oh bla bla bla, pasi kuchoma, all that. But mtu hawezi kuja aseme chenye amekufanyia in return, you understand? So I'm here to talk. I don't care kama utakuwa side yangu, utakuwa side gani, I don't give a fuck about you. I'm here to talk my story na twende nalo. Sawa sawa. So this is it. Mimi back in 2023 tukianza kudate. Tulianza kudate 2023, 2022 ikiisha dek, tukakuja kumove in 2023. Sasa ile kumove in kabisa, ile sasa mna date nini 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 nini. Tukianza tu hivi kudate, msee alipatanga, tukapata accident tukiwa pamoja. That was the time enye alivunjikanga mkono, mimi nikaenda kumsupport OC. Mkisema hapo hivyo, oh, nimekuwa nurse, sijui nini, niko hapo na take care hata kuliko mama yake, bla bla bla, mkanitusi mkanitusi, but I was there because nampenda, you understand? So hivyo ndo tulianza kudate. Then venye tuliingia tu hivyo tukaanza kununua vitu kwa nyumba. So venye anasema nimesikia everything cause nilikuwa na analyze hapa hivi. Kitu yote yenye anasema naandika. Akasema wakati tulikuja kupatana ilikuwa watu wawili wenye hawana pesa. Kwanza hiyo ni uongo. Hatukuwa watu wawili wenye hawana pesa, yeye ndo hakuwa na pesa. Tuanzie hapo kwanza. Hakuna watu wawili walipatana hawana pesa. Mimi nilikuwa na pesa because I had a supporter mwenye alikuwa ananisupport that time, mwenye alikuwa ananikatia, and then mimi nikaamua nimtoke nichukue do kadhaa Because I love this guy, let me go and date this guy, tuanze kununua vitu pamoja. You understand? So mi nilikuwa na pesa. Hivyo venye anasema mi sikuwa na pesa, ati tulipatana tu watu wa kugrow from grass to grace, mi nilikuja na pesa hiyo time. Yeye ndo hakuwa nayo. So tulikuja kwa nyumba, tukarent hapo Jomoko. Venye tulikuja tukarent hapo Jomoko, mimi nilikuwa na pesa mpaka kitanda yenye nilikuwanga nayo hapa hivi ya grey. Kama mnakumbuka hiyo kitanda yenye ilitoka hapa hivi niliuza. Hiyo kitanda ya grey mimi ndo nilinunua. I had money. Rent nilikuwa, yani mimi nilikuja na over 70K kwa hiyo nyumba. Ya kulipa rent na ya kununua kitanda nilikuwa nayo na kununua gas kwa nyumba. So hiyo mambo ya ati tuligrow, ati yeye alikuja kama hana shilingi na mimi nikakuja kama sina shilingi, hiyo nayo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuja na pesa, yeye ndo hakuwa na pesa juu alikuwa kwa streets, alikuwa anaishi na beshte yake. Yeye alikuwa tu mrando rando, leo ako hapa, leo ako hapa, leo ako hapa. Hivi hakuwa anajulikana kwenye ako, ako everywhere, ako all over. Unaona? So mimi nilikuja na do. Kukuja na do tukasettle, tukabuy kitanda, nikabuy gas with me. Sasa hiyo ni pesa yangu. Kubuy kitanda, kununua gas, hizo zote. Nikakuja tukasettle. Tukaanza tu hivyo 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 nini kidogo kidogo. Sasa venye tumeanza kudate, ametoka OC, tukaanza sasa kuingia live, kutap tap nini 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 nini. Mimi nikapata tu mtu ananisupport, amenitumia do. Akaniambia aje hiyo do nunua nayo something else. Unaona? Hiyo do mimi nikaenda nikanunua nayo TV ya Vitron. Nakumbuka vizuri sana. Nikanunua TV. Hivyo hivyo tu tukakaa sasa tuko na TV, kitu yenye kwa nyumba yangu TV ni yangu. Hiyo time sasa 2023, mkumbuke tuko 2023, juu hapo ndo alianzia na hapo ndo nitaanzia. Hiyo 2023 kitanda ilikuwa kwa hiyo nyumba ni yangu, kuka ilikuwa kwa nyumba ni yangu, na TV it was mine. You understand? Tukue clear hadi hapo sasa. So tumesettle, ametoka OC, mimi namtekea, kila mtu anaona hapo hivyo. That time I was not even that ati famous kujulikana or anything, ati sana naweza flex nasema ati maybe najionyeshana, it is a like na fake ama na, like niko hapo there for clout. That time hata like najulikana, yes, but it's not that much kama saizi. Hata followers nilikuwa na like 100K, like sikuwa hata ati ile like ati mtu wa social media ati ile sana ati sana julikana naweza jigamba ati natafuta clout. Nilikuwa hapo hivyo genuinely because napenda huyu msee, unaona? So nikakuja tukakaa tukakaa nini nini, maisha ikasonga, maisha ikasonga hivyo tu, tukakuwa vizuri. And then calling me, kama unaona niko live, wachana na mimi kabisa kabisa. Niko live naongea, usinipigie simu, don't call me, don't call me, msinipigie simu. So mimi nilikuwa wapi sasa? Huyu mjinga ananipigia simu. Haya, tukaendelea kudate, tukakuwa tuna masupporters nini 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 bla bla bla, tukakuwa na tunanunua vitu moja moja. Sasa ile like kama hatuna nini viti sijui nini hizo hizo. Sasa kiti ni alinunuanga ile viti yenye mlinonanga nao ya brown, sijui kama mnakumbukanga, wenye mmekuwa nini fans wangu mnajua zile recliners za brown zilikuwa yeye ndo alinunua. Sasa hiyo siwezi kataa juu hiyo yeye ndo alinunua na pesa yake. Hiyo yeye ndo alinunua, ikakuwa ni viti, ni viti ni ameleta kwa nyumba. Unaona, at least simu kama uko hapo unanipigia simu, wewe ni umbwa, acheni kunipigia simu. Msinipigie, msinipigie, mnataka kunipotezea story. Don't call me, don't even try to call me. Don't. Msinipigie, niacheni niongee in peace. Msijaribu kunipigia simu. Mnasikia? Msinipigie simu mimi. So, mnani distract. Hebu fungua comment section juu anaweza niambia kwenye nilikuwa nikikosea tena mtu na mtu asijaribu kunipigia simu mimi. Fungua comment section waniambie kwenye nilikuwa in case nisahau. Mtu asini distract. Fungua comment section. Fungua comment. Aya, twende nalo. Kama nitapigiwa simu na nikuwe distracted mnaniambia.
Nilikuwa kwa viti. So yes, alibuy viti and then sasa sisi tumeishi pamoja, sasa tunaishi pamoja, sasa kila mtu ni ile kuleta vitu pamoja. So yeye alibuy viti, akabuy masahani, vikombe, hizo vitu ndogo ndogo. Unaona? So sijaona comment yako nani Jennifer. Umesema nikuweke moderator ama? So yeah, tukaendelea hivyo hivyo. Sasa ile like sasa si mna date obvious mtaanza ku bring everything pamoja. Mkienda mtap tap mtanunua vitu na mweke pamoja. Kila kitu ni nini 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 hivyo. Mara sasa hii kudwell in 2023 kwa vitu za 2023 ati oh tulikuwa na fight, yes, tulikuwa tunapigana vibaya sana tena. Kwanza hiyo 2023 ilikuwa very toxic. Wacha sasa niwaambie, ilikuwa very toxic. Ilikuwa very toxic, ilikuwa very toxic. We were fighting. Wacha mambo ya ati I was fighting him. Bro, kwani yeye hakuwa na nguvu ya kunipiga na ati mimi nilikuwa nampiga? Kwani yeye alikuwa kiwete? Alafu mko hapo hivyo tu ati alikuwa ananipiga. Yeye alikuwa kiwete. Was he kiwete nikimpiga? Yeye alikuwa amefungwa mikono. Una hang. Kuna mjinga alikuwa ananipigia simu na nimesema msinipigie simu. No, si net yangu, kuna mtu amepiga simu, nimenunua data mingi sana. Ni mtu amepiga simu. Nime nini? Ana call WhatsApp, sio nini normal call, mtu ana call WhatsApp. So sikizeni sasa, 2023 ilikuwa relationship very toxic. Yes, tulikuwa tunapigana, si nilikuwa nampiga ama alikuwa ananipiga, tulikuwa tunapigana. Sijui mbona mumerukiwa hiyo part, nimezinote zote nilikuwa nasikiza ati mimi nilikuwa nampiga, sijui namchoma, nataka kummwagia maji ama nataka kumchoma na pasi ama sijui namuuma. Mbona akai kuambia alinipigia simu? Wewe ni takataka umbwa, wacha kunipigia simu. Kama uko hapo na ni watch na unanipigia simu, si wacha kunipigia simu, si DND ananipigia WhatsApp. Mbona ananipigia WhatsApp? Wananiboj, wananiharibia nini? Wananiharibia chai. So 2023 ilikuwa very toxic. Hakuna party ya ati huyu alikuwa ananipiga, ati huyu alikuwa anataka kunichoma, ati huyu alikuwa anataka sijui kufanya nini. We were fighting bro, tulikuwa tunapigana sisi wote. Na mimi siwezi kaa tu rushiana hiyo mikono, tutarushiana mikono na tupigane, unaona? Tutapigana. Mbona asiseme alikuwa ananipea black eye? Alikuwa amenipea black eye. Mbona asiseme hii kucha yangu black eye? Alikuwa amenipea black eye. Mbona asiseme hii kucha yangu, hii kucha, sijui kama ni block mtu. Nimerudi. Ni mtu anashinda amenipigia simu kama mjinga, mama mkubwa, sijui ni mama mgani huyo ananipigia simu. We mama, kama uko hapo na ni watch, wache kunipigia simu. Nasikia, enda ushughulike na watu wa kwenu, wachane na mimi. Sikilizeni hapa, mbona mtu asiseme tulikuwa tuna fight? Mbona mtu asiseme alikuwa ananipiga ananipea black eye? Mbona mtu asiseme ashaining'oa kucha? Saizi hii kucha sinanga, ni sasa ndio imeanza kumea. Mbona mtu asiseme ashaining'oa kucha? Mbona mtu akuje tu aseme alikuwa ananipiga, ati alikuwa ananitaka kunichoma, alikuwa anataka kunimwagia maji? Mbona asiseme watu nini imeleta hiyo nini, imeleta hiyo kupigana? Mbona asiseme tumwa? Nyinyi wenye mnanicall mmetumwa. Kama mmetumwa tokeni kwa live yangu, msikae kunipigia simu mimi matakataka hii. Msinipigie simu. Msinipigie simu. Mnanicall? Mbona mnanicall? Why are you calling me? Why are you calling me? Zima comments. Mbona mnanipigia simu? Unajua nimezima nini? Siwezi zima data, siwezi zima data. Nimeweka flight mode, wananipigia WhatsApp. Nifanye aje? What am I going to do? Nifanye nini? Aya, sikizeni. Mtu hawezi kuja, obviously kila mtu anakuanga na story yake.
Kila mtu anakuanga na his side or her side of the story. Yeye atakuja waambie venye mimi nimekuja wao nikampiga ama nikafanya nini, but hawezi kuja kuambie venye yeye amenipiga, venye yeye amening'oa kucha, venye yeye amenipiga nimekuwa na black eye. Kwanza hiyo day yenye anasema yote nimeanalyze. Hiyo siku yenye nakumbuka amesema ati tulikwanga kwa BNB venye tuliendanga kupelekwa na kampuni fulani ile ya trip, tukapelekwa trip tukaenda kulala huko BNB. Akasema aje ati Nihan alikuwa anataka kunidunga na kisu. Sivyo ndo amesema? Haezi sema, haezi peana reason as to why hiyo story may happen. Huyo kijana is a cheater, amekuwa cheater all through. He has been a cheater, he has always been a cheater. Mpaka sasa yeye ni cheater tu. Nifanye nini? Haya. Imerudi. Imerudi. Hawataki niongee, wenye mnanicall imerudi live.
Imerudi, imerudi.
Haijarudi? Wenye mnanicall ni hawataki niongee. Mnajua nakuja hapa kuongea ukweli ndio maana hamtaki niongee. Niacheni niongee na mwache kunicall. Maumbo nyinyi mwache kunipigia simu. Stop calling me. Mnanipigia simu nifanye nini? Mimi ni mama yenu, msinipigie simu mimi. Hamtaki mtu akuje aongee? Msinipigie simu, don't call me. Nilikuwa wapi? Niko sawa hapo, niko sawa. So, nilikuwa hapo kwa Airbnb venye alikuwa anasema nimeenda nikamtolea kisu. Nasema na highlight everything yenye amesema. Hiyo siku alinipiga akanipea black eye. Tumekosana. Tumekosana na tunakosania. Yeye anaenda ku hang out, ananiachanga kwa nyumba every time. You understand? Ananiacha kwa nyumba na mimi as an understanding girlfriend back then nakaa tu kwa nyumba kama mjinga. Yeye ameenda kukulewa na maboys, ameenda kukulana na madem, but mimi nimekaa kwa nyumba kama mjinga. Unaona? Hata hiyo siku tumeenda vacation, we are not in good terms. Tumeenda tu juu tunafaa kwenda kazi. Unaona? Tumeenda kazi and then kidogo kidogo mimi sikuwa na mood nini, tumekasirikiana, tumeanza kupigana. Kupigana, amenipea black eye. Amenipiga macho, amenipea black eye. Ndo mimi nini nikakimbia kitchen. Haezi waambia yeye amenipiga akanipea black eye mpaka nikatumia mama yake hiyo picha. Hawezi waambia, yeye hawezi kuja kusema. Nilitumia mama, fungua comment section, fungua comment section. Nilitumia mama yake picha na nikamwandikia hapo kwa WhatsApp, nikamwambia aje Young Blood amenipiga na amenifanya hivi macho. Hivyo ndo nilimwandikia na nikamwambia. Kumwandikia hivyo akasema aje, akaniambia guy, mbona umeenda kusema kwa mama yangu nimekupiga macho, nimekupea black eye na nikapiga picha na nikamtumia. Akasema hujafanya vizuri, akienda umwambie ati ilikuwa nini. Fungua comment section Vera. Mbona sioni comments? Fungua comment section, fungua comment section. Nataka kuona comments, sioni comments. Fungua, fungulia watu. Fungulia watu comments. Imagine ijafunguliwa. Fungulia watu comments. Sioni comments mimi. On my side sioni comments. Mbona sioni comment iko on? Sioni comments manze. Mbona mnaniambia iko on? Mi sioni comments. Fungueni comments, fungueni comments, fungueni comments sai sai. Fungulieni watu comments. I don't see the fuck. Imekuja sasa, imekuja, imekuja, imekuja. Sasa ndio imekuja. So nilikuwa hapo kwa nikatumia mama yake nikamwonyesha aje venye nimepewa black eye, nimefura hivi macho. Sasa hizo ni usiku. Tuko huko BNB. Nikamwambia aje nimepigwa na kijana wako na amenipea black eye. Nikamwambia hivyo. Venye nimemwambia na nikamwambia nishaambia mama yako, akakuja akanibeg. Akaniambia mbona umeambia mama yangu nimekupea black eye? Ati mpigie simu mwambie ilikuwa ni prank, wewe uko na allergy ya macho. I had to text the mom again nimwambie aje ni uongo, lakini mom ilikuwa ni prank, niko na allergy ya macho, kumfichilia white. Hawezi kuja waambie hivyo, hawezi kuja waambie hivyo vyote, but atanifanya mimi nikae mbaya ndo mumpende. I don't even care mkimpenda msipo, like, I don't give a fuck. I don't give a F. Nisishukishiwe comment.
Unaona? Akaenda kusema aje, akaniambia enda sema ili nimfichilie White. Hata sikuambia mama yangu hiyo story. Akaniambia kumfichilia White niseme aje? Niseme ilikuwa ni allergy. Mimi nikasema ni sawa. So si hivyo tukapigana hiyo story ikaisha nini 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 nini. Ikakuwa hivyo. 2024, 2023 huyu kijana bado amenipea headache. Si mara moja ametoka kwa nyumba ameenda kunicheat, amelala BNB hata na wanaume. Yeye ameenda kulala hata BNB na wanaume, na nikamwambia hawa wanaume ni magay, mbona unaenda kukaa na wao BNB? Haku realize hiyo time ati hao wanaume ni magay. Hivyo ndo aliniambia. Na yeye alienda akalala ya BNB na wanaume na akaniacha kwa nyumba nikilia tu, nikisikia vibaya. But yeye hawezi sema yani root of everything ni nini. Like mimi nikifeel vibaya, niki overreact, like nikisikia yani niki overreact, like ile umeprovokiwa na kitu unaanza ku overreact. Nikianza ku overreact yeye atachukua hiyo reaction. Hawezi sema the root of everything ilikuwa nini. Yeye ataenda alale BNB na wanaume. Mimi niki overreact akuja achukue reaction, awachane na the root yenye imetoka hapo, unaona? Acha ni cool down. So ilikuwa hivyo. Ameenda akalala hata ma BNB na wanaume. Mimi niko hapo kwa nyumba nalia kama mjinga. Nalia tu hapo namwambia mbona umeenda na hao wanaume BNB? Kwani wanakupea nini? Ati watanifunza sijui vitu, sijui bla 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 bla. Hivyo ndo ananiambia. Unaona? I don't care. I don't care when you, I don't give a F whatever you are saying. I don't, me hata kwani I don't want anybody to be on my side, bro. I don't want. Unaona? Sitaki. I'm here to say my part and leave. Venye yeye amesema part yake na akaenda, mimi sitaki kujua. I don't care. So ikakuwa hivyo. Hiyo time bado mi I was going through hizo shit zote na nikatolerate. Akakuja baadaye yeye mwenyewe tu akaniambia, yenyewe hao maboy walikuanga magay. Yeye tu ndo alikuja na mdomo wake akasema aje, zima. Akakuja akaniambia aje, hao maboy kumbe walikuwa magay na mimi sikuwa najua. Ritu ningekusikiliza juu stories zenye walikuwa wananipea hapo hivyo ilikuwa very different na mimi sikuwa najua. Hivyo ndo alisema. Ikakuwa hivyo tu. So ile tu fight tunakuanga nayo nini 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 nini. 2023 tukakuja tukahama Nax, tulipata job huko ya kuadvertise shule ya forex. Tukaenda Nax. Venye tuliendanga Nax tukaenda kuhama huko, tukaenda kuishi huko sasa. Venye tulienda kuishi huko, si tena tulikuwa na do, tulihave kukopa do hiyo time ndo tuende tuishi huko Nax, tutafute tulipo hiyo job, tutakuwa tunalipwa and then tulipe penye tulikopa and then tuweze kulipa rent. Tulienda nyumba expensive. I was against sana kwenda hiyo nyumba expensive juu maisha yetu si eti iko juu. But yeye alisema tuende hiyo maisha expensive juu anatakanga ile flex lifestyle kuonyeshana and all that. Tukaenda. So tukaenda nyumba sijui ilikuwa 30 what K, tukaenda hiyo nyumba. Tukaenda tukaishi hapo, life ilikuwa tu ngumu, ilikuwa ngumu na ilikuwa sometimes easy, like ilikuwa rahisi, ilikuwa tu na ile ups and downs, unaona? So hivyo ndo kulikuanga. Until alikujanga akanicheat sasa. Hiyo time yenye alikujanga akanicheat nikawaonyeshanga live that he's cheating. Na hata hiyo alirukanga na ilikuwa on live camera. Hiyo time mimi niliendanga kwetu home. Venye niliendanga kwetu home, hakuwa ananiongelesha kijana, na every time nikienda kwetu home yeye aniongeleshangi. I don't know if hiyo ndo opportunity yenye anapatanga ya kwenda kuhang out na madem ama hivyo ndo anatakanga, me I don't know, but every time nikienda kwetu yeye hataniongelesha, ata act cold, ataninyamazia na hatataka kujua like niko aje, familia yetu iko aje, like hatataka kujua, yeye ataenda tu kama ameninyamazia. So mi hiyo time niliendanga home, ilikuwa Dec, nikaenda home. No, ilikuwa October. Nikaendanga home. Kuendanga home hakuniongelesha. Niliendanga home October ndo nirudi nikae na yeye December, juu anatakanga nikae na yeye Christmas. Na tujawahi kuwa na yeye Christmas. So mi nikasemanga hii Christmas nitakuwa na wewe. So tukanini, nikaenda home hakuniongelesha, nikarudingi. Bado hatuongeleshani, nikakuja tu kwa nyumba yangu vizuri huko Nakuru, nikaingia kwa nyumba nikampata na best yake, wanakaa tu wanachill nini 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 hivyo. Mimi nikaingia tu kwa room. Nikakaa, nikakula, nikaitisha food, nikachill tu. Sasa tuongeleshani, kila mtu ako maisha yake. Like mimi nikashangaa aniongeleshi, nimeenda home nimerudi kwa sababu yake, still aniongeleshi. Nikasema tu maybe tutaongea. So tumechill, tumekaa hivi nini nini. Imefika usiku saa 5. Saa 5 ya usiku amepigiwa simu na dem. Akachukua simu, akasema aje, akamuita babe. Akamwambia how are you doing? Have you eaten? Sijui bla bla bla. Akaanza kumuongelesha hivyo, I'm like what the bro? Unasema nini? Like kwani ulisha move on na mimi sijui, unaona? So Akatoka nje, akaenda huko kwa barabara, hata si kwa nini, kwa ploti. Hiyo siku mliona live, alienda huko kwa barabara akaenda kuongea na simu. Then mimi nikasema acha niingie tu live nionyeshane watu venye huyu jamaa ananifanyia manze. So nikaenda live, nikaenda nikaonyeshana venye yeye kukunicheat. Hiyo live hata saizi iko hapa kwa TikTok. Mkienda msearch muone, mtaona tu the way alikuwa anajitetea hapo na forex akisema, unajua mimi nilikuwa nataka kumuibia pesa ya forex huyo dem, that's why niliingia hiyo, nilienda kuongea na yeye on call and I'm like, kama ulikuwa unataka kumuibia pesa ya forex, mimi ni manzi yako, ungeniambia tu kuna huyu dem nataka kumuosha na nataka kumdanganyilia in the name of forex, juu tunafanyanga forex hiyo time sasa tuna advertise shule ya forex, nataka kumuibia pesa. Kwani mimi nitakataa? Siwezi kataa, na ni story ya do, tunafanya deal pamoja, so siwezi kataa obviously. So yeye akaanza venye nimemshika sasa on live na nyinyi mko hapa hivi mna watch, akaanza kusema mbona nimehang?
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Imerudi.
Mm.
Guys, network inashinda. Hebu mnitapie screen, mwache kunini, mnitapie nimehang, si ndio? Sasa nitadu, na sana naona nimenunua data, mbona nimehang tena?
Hebu weka flight mode washe.
Ah, bro.
Sasa uko sawa.
Iko sawa?
Mm. Endelea story ulikuwa unaendelea.
Guys, hebu mtap screen na mniambie kama network iko sawa tafadhali. Kama network haiko sawa, kama network haiko sawa mniambie tu niachane nayo. Mnitapie basi, iko sawa sasa, iko sawa. Wifi inashinda imepotea. Ama sijui niende tu kwa data. Aya, nimeambiwa iko sawa sasa. So tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa venye alicheat. Hiyo nyi kila mtu aliona. Akaanza kunidanganya na story ya oh, nilikuwa nadanganya huyo dem ndo nimuingishe box, ndo maana nilikuwa namuita babe ndo nisijui anipe pesa za forex, sijui nini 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 bla bla bla. Akasema tu hivyo. Tena yeye tu ndo akajirudia kwa hiyo live, mkienda msikize iko kwa recordings. Recordings ziko hapa TikTok. That's why haishangi. Recordings haiwezi potea juu iko hapa TikTok hiyo siku. Akakuja akasema, yeye tu ndo kwa hiyo live akaanza kusema, oh mimi unajua hata nilikuwa nimesha break up na yeye kitambo, that's why tena nilienda kuongea na huyo msichana. At the same time yeye ndo anasema aje, nilikuwa tu namuomba pesa babe, that's why nilikuwa hapo. At the same time tena yeye ndo ako hapo anasema, unajua mimi nilikuwa nimeachana na wewe, that's why nimeongea na huyo dem. You understand? Ikakuwa hivyo. Nikamtusi nini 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 nini, tukaenda funga comments. Nikaenda sasa tukarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, yeye ndo aliniomba kukaa. And hapo hivyo anawadanganya, I begged him to stay. Bro, you cheated on me, nishakuonyeshana social media mzima, mbona nikuombe tena ukae na mimi? Mbona nikuombe tena ukae na mimi? Wewe ndo ulifeel aibu juu nimekuexpose, juu nimekutusi and all that, ukaona ukuje uniombe tena msamaha tukae na wewe. That's what he did. Na kama hizi waambia ukweli, hiyo ndo ukweli. I don't care kama hiyo ndo ukweli yenye mtaamini yangu ama ni yake, sitaki kujua as long as nimesema my side. Unaona? Hivyo ndo alikuja akanibeg hiyo siku, akaniambia aje, babe, unajua mimi nilikuwa tu, akaanza kujiexplain sasa. Akaanza kuniambia, babe, unajua mimi nilikuwa tu nataka. Hiyo siku mimi nilikuwa nimeachana na yeye. Kwanza ni venye tu sitaki kutaja watu wengine hapa, but kuna watu tulikuwa nao Nakuru and they know she was there for me, that girl, that time. I just don't want to mention her in this story. Ama sijui nimtaje, alikuwa hapo tukikosana na yeye na alikuwa hapo akiona nikimwambia sitaki kumrudia hiyo time. Alikuwa hapo, but he came back, he begged me. Hata mama ya huyo dem akaniambia aje, wewe kubali tu msameane, hiyo story iishe, ukue tu na yeye. Ikakuwa hivyo, tukarudiana, tukaanza kukaa pamoja tena. But hiyo time tumerudiana nini chini ya maji. So obviously wanaume wataona niko single hapa nje, wanawake wataona yako single hapo. So everybody watakuja wa DM, people watataka kukuspoil, they want to send you money, wako all over.
You understand? Inakuanga hivyo, it's normal. So mimi unfortunately hakuwa anapata hizo hao watu that time, hakuwa anapata venye nilikuwa napata, you understand? Ile like venye mtu anaweza kuja juu ameona uko single, anataka kukusupport, anataka kukuspoil ama anataka kukulipia rent and stuff. Yeye hakuwa anapata, but mimi nilikuwa napata. I was the one paying rent kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa Nakuru. Nilikuwa nalipa rent na pia natumiwa pesa na supporters au watu wenye wananidai juu wanaona niko single, walikuwa wanakuja wananitumia pesa. I was the one shughulikia rent. Mimi ndo nilikuwa nashughulikia rent. Mimi ndo nilikuwa nanunua shopping kwa hiyo nyumba. Na hiyo nyumba ilikuwa sijui around, ilikuwa sijui that what thousand, na mimi ndo nilikuwa nalipa every month. Every month nilikuwa nalipa. Juu watu wanajua tuko pamoja, watu wanakuja wananitumia pesa wakijua niko single juu wananitaka. Hivyo ndo tulikuwa tuna survive. Tuko hapo tunafurahi na yeye anafurahi akiona napatiwa na watu pesa. Anaona wanaume anatuma pesa anafurahi, anaona at least tumelipa rent, tumenunua shopping, anafurahi. Alikuwa hapo anakaa, hakuwa anataka kutoka hapo, he was there to stay. He was there to stay. Alikuja yeye mwenyewe ndo alibeg, akaniambia aje tukae hapo, akanibeg kama nimemexpose hivyo vyote, kama nimemtukana hivyo vyote TikTok, tell me why ako na mimi, tell me why alikuja akanirudia chini ya maji na tukakaa pamoja. Mbona tulikuwa pamoja? If you wanted to go na aliona ameaibishwa huko TikTok nikamtusi vibaya sana na akaona ameumwa, si angeenda? Mbona hakuenda? Mbona aliendelea kukaa na mimi? Why? He still stayed after all that. Why? Mbona alikaa? Mbona? Mbona alikaa? Si ametusiwa? Si ameambiwa vitu mbaya zote? Mbona alikaa? Si angeenda venye alikuwa anataka kwenda, si angeenda. But si alirudi bado akaniomba. Alirudi akaomba. Akaniambia tukae pamoja chini ya maji, tukaendelea kudate chini ya maji. Ndio tulikuwa napatiwa pesa juu it was hard kukaa kwa hiyo nyumba juu because of financial issues. You understand? So tukakuja tukakaa pamoja, tukaendelea kukaa pamoja. Rent ilikuwa nalipwa na watu wako majuu wenye walikuwa wananitaka, ndio walikuwa wanalipa hiyo time rent juu walikuwa wanajua niko single. That was the point. So tukaishi pamoja, tukakaa tukakaa, but it was not the same again because hiyo relationship ishakuwa toxic. Relationship ishakuwa hakuna mali nilisimp. Kwanza sikiza story. Sikiza story ndo ukuje ujudge. I don't even care. We ukuja hapo uyap, ukuje useme nini, at the end of the day unilishi univishi. Hakuna kitu unanisaidia. We ni comment section unanunua data unaniwatch. Kaa hapo uniwatch, usikize story, ukunywe chai polepole, ukoje kwa kitanda. So tukakaa pamoja, mimi ndo nilikuwa nashughulikia hiyo rent, nilikuwa nashughulikia food stuff and everything. I was doing all that because if you wanted to go na ametusiwa na ametrashtokiwa, angekaa. Mbona ukae? Juu uliona nini? Uliona unataka kukaa na uliona hakuna mali ungeenda without me. That was the point. Allah, situongee vitu tu ukweli. So ikakuwa hivyo. Tukakaa pamoja, nobody knows we are dating, nobody knows I have somebody, I have people who pays rent and he's still there staying. I still talk to men akiwa kwa nyumba and he's comfortable because why not? He doesn't have money at that point and ako ready to stay because tunalipiwa rent. And I was, yeah, yeye ndo alikuwa ananiambia go talk, go talk to people, tunafaa tulipiwe rent, go talk to them, and we are okay with that. Tulikuwa very okay with that all that time until ikafika Dec. Sasa hiyo Dec, like unaona venye tu mtu anakosana, relationship ijakuwa the same anymore. So tumekosana, tunapigana tu every time, ni vita, like yani imekuwa tu toxic cause hakuna sasa ile trust kama ya mbeleni. Hata mimi sina hiyo trust kama mbeleni, hata yeye sijui, like yani relationship tu iko toxic, it's not like before anymore, like cause kushakuwa na trust issues, kushakuwa na cheating hapo, kushakuwa na everything, so relationship haiwezi kuwa the same again because yeye hata alikuwa ameenda hizo mathreesome zote, yeye alikuwa amefanya all that shit wakati nimekuwa home. Mi kurudi nimempata akiitisha beshte yake namba, akimwambia, "Oh, nipe namba ya ule na ule, tunafaa kwenda threesome." Nilipata hizo text zote, hizo text zote nilizipata, eh? Si ilikuwa hapo zote. But mimi hata mi juu nakuanga tu mjinga na nilikuwa in love, hata mi niliforgive na nikaamua kukaa hapo. So ikakuwa hivyo. So tukakujanga tukakosananga tena. Mi nikaona yani huyo mtu mimi alicheat, nikamforgive na bado akakaa, na bado I'm the one Through me ndo tunalipa rent, through me ndo tunakula, through me ndo everything tunavaa na everything. So mimi akakuja tena tukakosana. Sasa akaniambia, oh, mimi nachukua nguo zangu, sijui nini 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 nini, ati yeye hataki mambo mingi, yeye anataka kuenda. Nikamwambia ni sawa. But hiyo kitu iliniuma. Hiyo siku venye anasema, oh, ati sijui nilienda nikasimp kwa mamake. That's true. I went and I simp. Nilienda na nikasimp. Nilienda na nikasimp. Yes, the bar was too low. Hata the bar was not even there. Ilikuwa on the floor. He cheated and nikaenda kusimp kama mjinga. Yes, nilisimp. Nilisimp because nilikuwa in love. After kuchitiwa bado nikaenda nikasimp. Nikaenda kwa mama yake. Nikamwambia aje, juu mamangu anakuanga ule mtu wa, mamangu akwangi mtu wa kuside na mtu mmoja. Mamangu ni ule wa kuside na watu wawili. But this time nikasema wacha sitaenda kwa mamangu, niende kwa mama yake. Nikaenda kwa mama yake. I'm very honest, me I don't care, you judge me. Yes, nilisimp that time 2023. Tukienda kumaliza 2023 ndo twende 2024, nilisimp. Nilienda hapo kwa mama yake nikamwambia because mimi I forgave him wakati nini alinicheat. But sasa saizi tunakosania kitu kidogo and then yeye anaenda anataka kuniwacha, mimi siwezi kubali. Nikamwambia hivyo mama yake, nikamwambia aje wetu tuongeleshe turudiane. Nikaenda mpaka huko kwao. Mama yake aliside na kijana wake. Mimi nitawaambia ukweli, vitu zenye mnaona online ni jekeeni. Nitawaambia venye vitu zenye ziko kwa grao. I don't care. So mamangu ni yule mtu wa side mbili. Side atakusikiza na atasikiza huyu na atawaleta pamoja. Yeye si wa kutenganisha. But nilienda nikasimp, nikalia, nikapiga magoti, nikamwambia mamake, I don't want to lose this person, nataka to date. Please just talk to him, turudiane, tuendelee na life venye ilikuwa before. So mamake akasema aje, no, kijana amesema yeye anataka kujibuild, sijui anataka kununua gari, sijui anataka kwenda rent nyumba, sijui afanye sijui nini, bla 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 bla, hivyo vyote. Hata ile time yenye sasa mlionanga mamake alikuja kupiga simu online akinicall akisema ati oh, tunakupenda sana nyumbani, rudi, ilikuwa script. Mkifikiria hapo ati mamake alikubeg hata mrudi mkuje muishi pamoja vizuri, it was scripted. Si ndo tulipanga na tukasema yeye apige simu irekodiwe na ikuwe script. Yes, hivyo ndo kuko. Nyinyi kama mjuengi mambo ya social media, wacha mimi niwafungulie niwaambie sasa. Vitu zinakuanga scripted huku nje. Vitu zinakuanga scripted. Wewe ukitaka amini, ukitaka usiamini, but ilikuwa scripted. Yes, and tulifanya ikakuwa kama ni ukweli. So ikakuwa ni kama mama yake ananibeg nirudi nyumbani, but in real sense tulikuwa pamoja chini ya maji, but ilikuwa script ndio ikuwa hivyo, nyinyi muamini venye vitu ziko. Yes. Hivyo ndo kulikuwa. So mimi, yeah, that time nikaenda nikabeg and then mamake alikuwa zile za no, wacha tu adeal na nini yake sasa, adeal tu na mambo yake, sijui anasema atanunua gari, wacha aende anunue hiyo gari anasema kwanza, kama mtapendana tu atarudiana, ama kama haitawezekana yeye ataenda tu kwa mtu mwingine, bla bla bla. Yeye mamake hakuwa in any place of saying no, just settle down, solve your issues, like muongee tu, this and this happens, but yes, solve your issues. Yeye hakuangi hapo, yeye anakuanga tu zile za no, kama yeye amesema, yeye amesema. Si haezi kuambia hata wewe umesema, hata umesema. You understand? Hivyo ndo alisema. Na mimi nikasema tu ni sawa. That time ilikuwa end month. Yeye ameokota nguo zake na ameenda. Mimi sina pesa tena ati another one ya kukaa kulipa rent. Imagine nilipe rent huko mwezi imeshakaribia kuisha. Tena nianze kuhama, nitafute movers, nikuje nihame huku, nitoke Nakuru. Sasa hizo niko Nakuru, nimeachwa Nakuru peke yangu. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanifanya nikuwe desperate, cause nilikuwa zile za nitahama aje, nikikuja like nitakaje Nakuru peke yangu, cause I don't know anybody. The only person tulikuwa tunajuana na wao ni hao wenye tulikuwa tunafanyia kazi na kina ule Suzi mmoja ule. Hao tu ndio tulikuwa tunajuana na wao. Me I don't know anybody Nakuru, hakuna mtu tulikuwa tunajuana. So mimi nilikuwa zile za nitaishi aje Nakuru na kwetu si Nakuru na sijui mtu yoyote ati wale close tunaweza kaa na wao. So ilikuwa tu very difficult hiyo time. Ni nitafute venye nitatafuta movers, pesa ya movers, nitoke huko nikuje huku Thika, nijue venye nitalipa rent ndo nikuje nihame rent na deposit ndo unalipanga ndo ukuje uingie kwa nyumba, si ndio? Ilikuwa hivyo. So mimi nilikuwa ile desperate sana, nikasemanga tu Mungu anifungulie njia.
Nikaenda tu kwa hao watu wenye tu walikuwa wananisupport, walikuwa wananitumia pesa, wao wakisema venye wananidai nini nini nini. Nikaenda tu nikasimpa hapo, nikamwambia jamii niko na hii shida na hii shida, saizi niko wapi? Niko Nakuru na sijui venye nitafika wapi, sijui venye nitafika nini Thika. So please, niko kwa DMs, niko kwa huyu DM ya huyu DM ya huyu, wote wenye walikuwa wananitaka. So naenda kwa DM zao nawaambia nataka pesa ya rent, nataka pesa ya kuhama, nijue venye nitajikalisha, juu ameniacha na everything kwa hiyo nyumba na sijui venye nitazitoa huko ndo nikuje Thika, sikuwa najua. So I had to nika simp, nika simp, nika simp. Kama ni watu wa chai wangekuja hapa wawaambie nilisimp kwa hao watu ndo wanitumie pesa. But hiyo hata sikusimp because at the end of the day walikuwa wananidai pia. So nikawaomba pesa, nikakuja nika rent sasa. Nika rent hapa hivi nini? Ngoingo hapa, hii nyumba iko hapa sasa nyuma yangu. Hapo ndo nilikuja kusettle. Nikalipa kwa majaliwa ya Mungu, nikalipa rent, nikalipa movers, nikalipa deposit, nikaweza ku move in sasa. Nikakuja nikasettle hapa Maryville. Kama mnaishi Ngoingwa, mnajua Maryville ni wapi? Mnajua ni wapi? Mnaweza kuja na muulize huyo caretaker nani alikuja ku move in hapa. Atawaambia kama si Nihan, awaambie ni nani alihama hapo. So I paid, nikakuja nikahama, nikasema Mungu ni wewe unajua venye nitakuwa nalipa rent ya hii nyumba because I don't know, nimekuja nimesettle hapa na sijui venye vitu zitaenda. Nikakuja nikasettle kwa bahati ya Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kufungia njia of course. Mungu akanipea tu watu mwenye tu anakuja anakusupport, anakutumia maybe ni gift ama M-Pesas and everything. So mimi nilikuwa na manage kulipa rent yangu, I was doing very okay. Mimi nilikuwa very okay, nilikuwa nalipa rent yangu, nilikuwa tu maisha iko sawa, nakula, bora nakula na navaa na nalipa rent, mimi maisha yangu iko sawa. Unaona mimi sina stress. So maisha yangu ilikuwa tu hivyo, ilikuwa tu hivyo vizuri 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 nini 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 until anawaambia mimi ndo najirudishanga kwake. Until yeye ndo alikuja kwangu. Alikuja kwangu. Alikuja na beshte yake akaniambia pin location, nataka kukuja kwako. Hivyo ndo aliniambia pin location. Hivyo ndo aliniambia. Akakuja na gari mpaka chini ya gate. Yeye ndo alikuja mpaka chini ya gate na gari na beshte yake. Akakuja, nikafikiria tu ni ile hook up ile venye ma ex wanaweza patana and then mkae pamoja siku moja ama mbili ama ile tu ile mmepatana alafu aende. Yeye hakukuja kuenda. Akakuja akakaa first day, tukakaa pamoja, second day tukakaa, the third day, and then I was like niko zile za niko nataka kumuuliza ile namuuliza aje, kwani haurudi kwenye ulikuanga, like ile kwani nyinyi mnakaanga wapi, kwani hauendi, like ile nataka kujua mbona uendi, like uko tu hapa, you are not going anymore, like you're just here, unaona? And then he was like, you know, I don't want to go, nimefika tu hapa nikaona mi nataka kukaa na wewe. That's what he said. Na akakuja na nikamwambia uko sure unataka kukaa na mimi? And then akasema nataka kukaa na mimi. Nikamwambia basi ni sawa. Nikamwambia basi kama tunakaa saizi pamoja ni tuheshimiane, tusikuwe kama kitambo, unaona? Kama umeamua kukaa juu mimi si mimi nimemleta, at the end of the day ni yeye amejileta na akaniambia aje anataka kukaa na mimi. Mimi huko kama mnataka evidence, wenye wanaishi Maryville ama mnajua Maryville, endeni mkaulize caretaker anaitwa George, mkamuuliza nani alikuja kuishi huku, atawaambia. He will tell you. Hata niko na namba yake venye nimekuwa nikilipa rent yote, kama sija delete niko nazo hapa. Ni mimi. Hata oh, there's hata kuna mwenye anaishi huko saizi. I don't know kama ana watch live. Anaitwa Fei. I was the one mwenye nilienda, hata mama fua wangu anaweza kuambia sasa juu tulianza na wao hapo. Hata wao wanaweza kuambia sasa, si mimi nimeishi huko, hata wao wanaweza sema sasa. So yeye ndo alikuja kidogo kidogo akaniambia anataka kuishi. Akaniambia anataka kuishi. Alikuwa tu ananitumia. I don't know, I don't even care kama alikuwa ananitumia ni sawa. It's true, it's true. Wenye wanajua wanajua. Wenye wanajua wanajua. Yeah. So akakuja akaniambia mimi nataka kukaa, mimi sitaki kuenda anymore. Nikamwambia basi it's okay. Tukaagree, akaleta manguo zake kwangu sasa huko kwenye nakaanga. Akaleta manguo zake tukarudiana. But sasa bado hatuko online, tumerudiana ile ni chini ya maji. So ile like mimi akienda kunikosea kidogo niko zile za mimi this time now huwezi nikosea. Ati sasa siwezi tolerate ile cheating ama siwezi tolerate venye mimi nilisimpinge na ukakataa kunirudia and then like ukuje tena unionyeshe madharau. So mimi like in any time akikuja kunikosea hivi, yes, nilikuwa namfukuza. Nilikuwa namfukuza because he was not paying rent, hakuwa ananinunulia chakula, yeye alikuja tu kukaa. Alikuwa tu anakuja kukaa. So nilikuwa na every right ya kumfukuza.
Nilikuwa na every right ya kumfukuza. Yes, it was my house. Nilikuwa na every right ya kumfukuza. Yeye ndo alikuja kukaa, si mimi nilimwambia kuja kaa. At the end of the day, hata kama nilikubali akuja kae, si yeye analipa rent, si yeye ananipea chakula, si ana provide anything. Yeye amekuja kukaa kukula, I enjoy maisha. But hakuna mahali ati mimi ndo nilimbeg kuja kaa hapa tuishi, kuja fa, hakuna mahali nilimbeg. Alileta manguo zake na akakuja akaishi na mimi. Period. Yes. So ikakuwa hivyo. Tukakaa, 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 ikafika point akaniambia sifurahii venye kila time unanifukuzanga kwa hii nyumba, wacha nitafute do. You know, I'm heading there. Sasa si tuko 2024 sasa, tuko 2024. Akaniambia aje, mi sipendi venye unanifukuza kila time. So tufanye aje? Wewe wacha nitafute pesa tuende nyumba ingine mpya. Hivyo ndo aliniambia. Mimi as the good person, saizi already hata nimelipa rent ya over, like kama tuseme extra month, inaitwa aje extra month? Like what do we call that one? Like ukilipa extra overpayment, kitu kama hiyo, sijui kama mnanielewa. Yeah, hiyo overpayment double. Yeah, like kama tuseme nimelipa hii month, nishalipa the other month. So hakuna venye hata nikamwambia hakuna venye sahii tunaweza move na nishalipa hiyo month nyingine. Akaniambia je, tunaweza waitisha do na to move tuende nyumba ingine. You understand? Nikamwambia basi ni sawa. Akaniambia atatoa pesa nusu na mimi nikamwambia akaniambia atatoa pesa nusu na mimi nikamwambia nitatoa nini? Pesa nusu, si deposit ile ile unalipa rent extra hivyo. Hiyo sasa. Akaniambia aje twende nyumba ingine juu sipendi venye unashinda umenifukuza kila time nikikukosea, so we start afresh. Mimi as understanding and as a good girlfriend nikaamua tu ni sawa, enyewe tuanze tu fresh, isikuwe tena nyumba ni ya huyu ama ni yangu, unaona. Ikafika siku ya kuhama, mi niko na do already because I've been making money, I have, like niko na do, you understand? Niko na do because people are supporting me, people are sending me money, niko na gifts, like niko na do za kuhama ready hivi niko nayo. Yeye akaniambia aje, we lipa zako, zangu ziko kwa njia zinakuja. Hivyo ndo aliniambia zangu ziko kwa njia zinakuja, we lipa na zako, but tukisha settle huko mimi ndo nitakuwa nalipanga rent. That's what he said. And then mimi as a good girlfriend nikasema nini? Sawa. Nikakubali, nikasema tu atalipa, maybe hizo pesa zake zikifika yeye ndo atakuwa anatulipia rent moving forward. Mimi as a good girlfriend nikakuja tukalipa around sijui 54K ndo ilikuwa kukuja huku. Nikakuja hata nikiama hapa nilikuwa solo, like ile like they know I'm the one who paid rent. Tukakuja na mimi tu jume venye mimi ni mzuri na mimi ndo nimelipa pesa, ndo ujue nilikuwa nataka kumuinvolve akuwe mwanaume. Nikakuja nikamwambia aje, hii nyumba tunajaza agreement na wewe, unaona ile like isikuwe tena hata kama ni mimi nimelipa rent, yes ni mimi nimelipa na umesema utalipa moving forward, basi isikuwe jina yangu peke yake ndio kwa karatasi, unaona, wacha tuandike tu wewe ndo like ile guarantee inaitwa ile agreement mwenye unaambiango uandike next of kin anga sijui what
Guarantor.
hiyo ile we ndo main, but huyo mwenye mnaenda kukaa na yeye kitu kama hiyo witness, hiyo witness ni witness guarantor hiyo. Sasa yeye akajiandika kama huyo guarantor and then mimi nikakuwa kama mwenye nyumba. Tukakuja tukaishi. Sasa venye tumeishi, si mimi ndo nimelipa rent, si mimi ndo nimelipa everything, ikakuwa tunaishi hivyo. Sasa yeye ni labda sasa ile like mimi nilikuwa napata do kumliko yeye, naye ni ukweli, siwezi kuja kuwadanganya. So ilikuwa ile like sasa yeye tuseme ameingia live, hata mimi nilikuwa namlazimisha ile like ai, mimi naona kama ni burden, like unaishi na mtu yes, but unafanya everything alone. Sasa mimi nilikuwa naona hiyo nayo ai, mimi ni dem bana, na deserve ile tu at least ile tu support ya mwanaume, you understand? Si eti kila kitu ni mimi tu rent, ati juu sasa wewe unaona mtu mwingine anatuma, wewe utajituma. So hiyo kitu ilikuwa inanifanya ni feel vibaya, niko zile za wewe ingia mboka, ingia mboka, ingia live, we tap tap screen, hata kama upendangi kutap, we tafuta hiyo pesa, we leta hata kama ni za shopping bwana. Hivyo ndo nilikuwa namwambia juu sikuwa nataka ikuwe ni kila kitu ni mimi, hata kama inani drain hiyo pesa juu hata mimi nataka hata nitumie hata wazazi wangu, mimi nijinunulie vitu zingine kama dem, unaona? Like I wanted that.
So yeye nikamforce ile anaingia live mara moja moja, ananiletea kama dhao 5, dhao 2, dhao nini, dhao nini. So tukikuja hapa hivi, tumekaa hapa hivi from April, May, June, hapo June, July tukaenda kukosana sasa. Hapo July wakati sasa alienda kudate na Sandra. You understand? Tukakaa hizo miezi zote. Kwa mwezi 4, the only money in total yenye ashainipea ni 50,000. Remember hapo I pay rent, I buy shopping every month. I pay rent, I buy shopping. I pay rent, I buy shopping. I pay rent, I buy shopping. So the only money yenye yeye ashaileta in those 4 months ni 50K only. Ndio maana atakuja aseme pesa zangu zilikuwa zinafanya something else kama kubuy vitu mara moja moja. So hizo mara moja ni tuseme leo apate dhao 5, siku nyingine apate dhao 3 akupee, siku nyingine. Sasa in 4 months yeye pesa yake ni 50K only. Na in those 4 months remember mimi nalipa rent na buy shopping, nalipa rent na buy shopping, nalipa rent na buy shopping, nalipa rent na buy shopping.
Na kumfund.
You understand? Yeah, like everything. Kama ni lifestyle, kama tutaenda outing, kama tuende tutalewa, I will still pay with my money. You understand? So in 4 months manze 50K is pesa kidogo sana. Na ukijua mimi ndo nalipa rent na nanunua shopping every month.
Na rent ni pesa mingi.
Unaona, na rent si ati ni shilingi 2. Hiyo sasa rent ya 2 months enye mimi nalipa ishalipa, isha cover up for those 4 months. You understand? Isha cover up. So huku huwezi niambia ati kuna kitu amefanya. But nilikuwa tu zile za ni sawa. Kila siku nikimuuliza mbona ulipi rent, mbona ulipi rent. So kumbe kijana alikuwa akijisavia pesa.
Photoshoot.
Alikuwa akijisavia pesa. So hii pesa kumbe amekuwa akijisavia, alikuwa anataka kumove out na mimi sikuwa najua. Kumbe yeye already hiyo time alikuwa ashaanza kufall in love na ule Sandra. Unaona? Alikuwa ashaanza kufall in love na Sandra. So kumbe walikuwa wanaongeanga and I didn't even know. Mi hata nilikuja kuambiwa na Sandra venye tulikujanga kuongea hapo wakati mmoja, akaanza kuniambia unajua mimi hiyo boy alinikatia akiwa still kwako. Hivyo ndo aliniambia. Aliniambia we were still talking because I was coming to send her money, to send him money, ama kumtumia tumia to gift to nini nini hapo. Akaniambia we started talking. So ina make sense the fact that alikuja akaenda akashikanisha do, alikuwa anangoja hiyo Julai ifike. Wakati sana nimenote hapa down akiwaambia mama yangu alikuwa na simp anirudie, na nimeshikanisha hizo part zote. Sasa tumefika hiyo part sasa. So kumbe kijana alikuwa ameshikanisha do, alikuwa ameona someone mwenye maybe ako better kuniliko, hivyo ndo alikuwa anasema. So alienda akarent. Sasa hiyo time sasa mamangu akimwambia mbona unaanza madharau nini nini, akamwambia if anything just solve your issues nini, mrudiane. Mamangu anakuanga tu ule mtu mzuri wa kusema like msolve issues na mrudiane. At the end of the day mtu kama kumekosana kila siku na kurudiana, you understand? So yeye akajaribu kumuonyesha turudiane nini nini bla bla bla. So ikakuwa hivyo, tukarudiana tena. Tukarudiana, hata tukukaa siku, tulikaa kama 1 week. Mamangu hata alikuwa ashaenda, and then yeye akaamua kutoka, akaniambia yeye hanitaki, akaniambia oh sijui nini nini, anatafutanga tu excuse ile, unajua ile like ule mtu mwenye anataka kufanya kitu ndo ikae mmekosana ndo tu a walk out. So akaenda, narcissist akaenda tu ile like unatafutilia mtu makosa ndo umwache juu unajua already ushapata mtu mwingine, unaona? So akaenda, hata hakukaa, nyi wote mliona, akaanza kudate immediately, akaanza kupost ako na sijui hiyo dem nini nini, mliona immediately hiyo time. Nyinyi ni venye hamjui kama tuko pamoja, but we were together, and immediately venye aliniwacha ndo alienda akaanza kupostiana na huyo Sandra, you understand? So it was that quick. Alienda aka move on hivyo tu, aka move on, you understand? So ikakuwa hivyo like sasa akakujanga tena akakosana sasa na Sandra. So si tunaendelea bado na story, akuja akakosananga na yeye. Sasa venye walikosana, Akaanza sasa mimi sasa hiyo time alikujanga siku nyingine sijui akashikwanga sijui pesa nyingine hapo, sijui alichukwanga deni sijui nini nini, ati ilikuwa naambiwa ati mimi nilipe sijui nimtoe cell sijui bla bla bla. Beshte yake akakuja akanikola akaniambia aje ati huyo ex wako ameshikwa ati tumtoe cell. Niko zile za yes ana date huyo dem mwingine, mbona mimi nikuje nimtoe cell na mimi ani date? Yes, mimi yeye ni ex wangu, yeye si boy wangu, unaona? Huyo boy alinikola akaniambia rada, unajua nani ameshikwa na unajua tu mimi walai wewe unaweza msaidia, wewe ni demu unaweza muokolea, sijui nini, akimuokolee tu atoke, sijui bla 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 hivyo hivyo. Hiyo time sasa ndio tena tukaanza kuongea. After mimi hata sikumsaidia hiyo time, yeye tu ndo alinikola akaniambia usitume, nishasaidika, sijui nini nini. Nikamwambia kwani what's happened? Like nini ili happen nini nini, akaanza kunielezea oh ni story nyingine hapo ya do nini nini hivyo. Hiyo story yote mimi nilikuwa najuanga but sikuwa najua hata hii kuja kushikwa because of that story. Unaona? So ikakuwa hivyo. Tukakuja sasa tuingie 2025 sasa. Hiyo ni 2020. Bado hiyo ni 2024 ikienda kuisha sasa. Sasa tunakuja 2025. So si aliendanga ka date. Oh, tukakujanga tena tukarudiana. Oh, nisisahau, sitaki kusahau. Sitaki kusahau, sitaki kusahau. So tukakuja tena tukarudiana. Tukakuwa ni ile sasa ile kurudiana ati ya relationship, ni ile kurudiana ya nilisikia akisema ati ile kurudiana ya kukulana. Nilisikia akisema ni kurudiana ya kukulana. Yes, alisema ati alikuwa ananiambia ile tunarudiana ile ya but usikuwa unakula mtu nje. Hivyo ndo nilimwambia because mbona unikule uende ukule mtu mwingine nje na mimi sitaenda kukuliwa nje alafu niletee kaswende? Mimi siwezi kubali. So me I was very open, nilimwambia okay, kama hata ni ile ya ubeshti beshti kukulana, wacha tukulane but usiende kukulana nje. Hata mimi siendi kukulana nje. So ikuwe basi sisi ni mabesti tunakulana yes, but usiende kukulana nje. So tukue ni sisi wawili. Unaona? Ikakuwa hivyo juu mimi sikuwa nataka ati sasa yeye ataenda hangout tena na mademu mwingine alafu mimi ni hangout na maboy wengine alafu tena tunakuja tunarudiana tunakulana tena. Mimi nikamwambia ikuwe tu kama sisi ni mabesti tukulane sisi wawili. Na ni hivyo. Nikakubali ile like mimi nikamwambia wacha tukulanange hivyo tu ile like ni mimi na wewe but hakuna third party involved. Nikamwambia kama unataka third party eri tuache kukulana basi wewe enda ukule hao mademu wengine but mimi sitakuwa involved. But kama ni mimi niko involved, huwezi enda ukulane na hao mademu wengine uniletee mimi kaswende na mimi sitaenda kukulana. Hiyo ndo agreement. Mimi sitaenda na wewe usiende, tukae hivyo. Unaona? Hivyo ndo kulikuwa. But yeye hata hiyo ilikuwa ngumu kwake na yeye ndo aliniambia bado tukue mabeste, but yeye bado tena anasema itakuwa ngumu yeye ataenda kulane alafu tena hata mimi like mimi naweza enda alafu tena bado tupatane. Mimi nilikuwa naona hiyo haiwezi work, haiwezi work kabisa. Hiyo nayo haiwezi work for me. For him inaweza work but for me nayo haiwezi work. Unaona? So hatutarudi, sikizeni sasa niendelee na story. Nisaidie maji, nisaidie maji. So ikakuwa funga comments, funga comments ama mnasema nini? So tuende sasa kwa 2025. 20, sasa tumerudiana sasa after hiyo back and forth, back and forth because mimi sitaki kujirudia. Tukarudiana sasa ile hii time ya Dec sasa. Dec tukakuja tukarudiana. Fungua tu Dec tukakuja tukarudiana sasa. Vile tumekuja kurudiana Dec sasa ni agreement hii, like hii ni ile agreement unanidai mimi nakudai tunarudiana. Unaona ile like tusa mnakuwa honest with each other. Tunarudiana hapa ni mimi nakudai wewe unanidai. Unataka kukua kwa relationship ndio. Mimi nataka ndio. Sisi wote tunataka haya turudiane basi hivyo. Tukakuja tukakuwa kwa relationship sasa tukaanza Dec sasa. Tukaanza Dec ikakuwa ni zile za venye sasa tumeanza kudate tukakuwa ni ile wacha to cut off everybody mwenye tumekuwa na wao. Kama ni supporter, kama ni gifter, kama ni nini na alikuwa anakudai, to cut off. Ikafika hapo. Acha nikunywe, umeniletea na glasi ya nini? Aya. Ikafika point ya ile point ya sasa tunarudiana sisi wote tunakaa pamoja. Unaona? Si tukarudiana.
Hapo Dek sasa tukaagree wacha tufanye hivi, tu cut off everybody wenye tulikuwa tuna datingi, tukuje tuwa cut off. Tukiwa cut off at least hapo tutakuwa na ile mind yenye tumesettle. Si eti mimi nilikuwa hapa nakaa chini naongea na simu na huyu mwanaume, na yeye anakaa hapa chini anaongea na huyu mwanamke mwingine. Sasa kila mtu, yes, mko kwa relationship but you are still talking to other men and women out there, like I make sense. So ile tukakubali, tukasema aje, wacha tu cut off everybody. Me on my side nikatuma kila mtu Shakahola, si gifter, si mwenye alikuwa ananitaka ama ananisupport, si nini, nikatuma kila mtu Shakahola. Ikasema aje, me I want to settle with you. Ikafika ni kwake, aka cut off kila mtu. Ikafika time ya ku cut off mtu, before kwanza tufike hapo, nimesahau kitu. December, hiyo December sasa time ya kwenda home. Nimesahau na hata mwezi niambia, kuna story karibu niruke na nimeinote down ndo nimeona sasa. Hiyo Dek nikikuja kuenda home, aliniambia anataka kukua na mimi date 1, tuvuke naye mwaka. But cause hatujaivuka naye mwaka. You understand? Juu every time nikitaka kwenda home kuna kwanga tu na mambo. So hiyo Dek ikafika time ya kwenda home, mimi nikasema acha niende home Dek nikae Krisi, ndo date 1 ikifika, by the time inafika date 1 nikuwe hapa tunavuka naye mwaka. As usual, anytime when I go home, yeye anani cut off, hawezi ongea na mimi tena. Hivyo ndo anakuanga. Venye tu alikuwa 2023 ndo anakuwa mpaka 2024. Dek ikafika mimi nikaenda home, hakuniongelesha the whole week yenye nimekuwa home. Na mimi nikaenda nikaambia hata wazazi wangu aje, wacha mimi nirudi home, mimi nirudi huko 9, ati kuna kitu nafaa nifanye. Nikamwambia yote mnaenda kwa attend birthday ya Trisha, na nilikuwa namwambia unajua ni birthday ya celeb ni nini, nikamwambia mama yangu na nikamwambia unajua hata juu yeye anani understand, nikamwambia Young Brother anataka kusherehekea na mimi wapi New Year, so wacha niende. Brother yangu alikuwa amejam sana. Brother yangu ni yeye alikuwa amekasirika, akaniambia wewe huwezi sherehekea na familia, date 1 inafaa kuwa ya family, tunafaa kukaa pamoja, tushukuru Mungu tumekuwa pamoja all this time, yani tukue na familia nini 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 nini, like tuongee about families and all that. But mimi nilikataa kusikiza mpaka brother yangu, na ndio maana mpaka wale watu ongeange hata na brother yangu, cause brother yangu naye alikuwanga tu against all this, alikuwanga against relationship, but mimi nili stand na relationship yangu na nikamwambia mamangu ani support, na mamangu amekuwa akini support all through kwa relationship. But brother yangu alikuwanga against the relationship. Every time tumekosana na brother yangu because of that. Brother yangu hatujawahi ongea na mpaka waleo hatuongei because of that. We are not even talking, we are not even, hatuongei, sisi ni maadui saizi because of hiyo. Unaona? Our first born brother yangu mkubwa, cause mimi nilichoose nini? Mapenzi. Mimi nilisema ai brother ikae, me at the end of the day napenda huyu jamaa, so me I will go, nitaenda. Na hivyo ndo kukakua. Unaona? So tukaenda, mimi nikaenda home, ikafika day ya kurudi nikarudi. Hatujaongea wiki yote nikiwa home. Sasa venye nimerudi nikashangaa huyu mtu tuna date, tusha agree tuna date. Sasa hiyo ni date. Hajanicall hizo masiku zote niko home. Aya. I don't know what has been going on. Hajaniambia tumeachana, hajaniambia anything, but you are not even talking. So mimi nimerudi nikamcall, nikamwambia aje sikiza. If we are dating, ukue hapa hivi by hiyo 12 enye tunavuka mwaka. But if we are not dating, then kaa tu hiyo Nakuru yenye uko. Hiyo Nakuru, si umesikia akisema alitumwa na huyo sijui that woman mwenye alimtuma aende apelekee sijui kazini yake flowers. That woman was his woman. Sawa sawa, alisema oh supporter, alikuanga mtu wake. Alikuanga mtu wake. Hakuna story ya oh alikuwa ananisupporting financially bla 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 bla. Alikuanga mtu wake. Huyo mtu ni mtu wake mwenye alikuwa anamsupport, na huyo mtu ndo alimtuma. Huyo mwanamke ni yeye alimtuma aende Nakuru a surprise kazini yake. Unaona? That's why alikuwa huko. Because yeye anamfund, because anamuweka mjini, hawezi taka kumkosea. So alipatiwa gari, akaambiwa go Nakuru surprise my cousin, akaenda akamsurprise.
Akamnunulia flowers and all that. I saw the video and then I was like, ulienda wapi? And then akaniambia tu vizuri, oh, unajua nilitumwa na yeye, ni yeye alinituma. Akaniambia, oh, niende huko nipelekee kazini yake sijui flower bla bla bla. Nikamwambia, kwani wewe unakontroliwa? Like lazima tu ufanye chenye huyo mtu anasema, is it a must? Like lazima ufanye. Akaniambia, si unaona yeye atanitumia do na nafaa kununua simu, sijui nafaa kufanya 1 2 1 2, sijui kuna bank sijui ya hizo sijui za hizo wash wash yenye anafaa mpatie na ni ya majuu, hizo mabank za majuu, sijui bla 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 and all that. Mimi nikamsikiza tu nikamwambia aje, okay, if we are dating, ukuje hapa by 12. If we are not dating, then stay there Nakuru. Na si alikuja. Nani alimlazimisha? Mimi nilimwambia two things. Kama tuna date, wewe kuja, but kama hatu date, wewe enda tu, baki huko Nakuru. Mbona alikuja? Meaning alikuja juu tuna date. You understand? Mimi nilimwambia tu hivyo, nilimwambia hakuna kitu tunaendelea nayo hapa. Nilimwambia kama tuna date, fika huku saizi. Tuvuke mwaka. But kama hatu date, wewe enda tu ubaki Nakuru. Akaamua kukuja. Kama hakuwa anajua hatu date, mbona alikuja? Nilimpea options. Alikuwa na option ya kubaki Nakuru na alikuwa na option ya kurudi huku. Unaona? Ange choose kukaa huko, mimi kwani nani ningemshikia bunduki nimwambie kuja to force issues? Hakuna. But yeye alikuja. He came. Alikuja, mbona waambie alikuja? Ni yeye alichoose, alikuwa na option ya kukaa Nakuru na alikuwa na option ya kukuja. But mbona hakuchoose kukaa Nakuru? Mbona alichoose kukuja? Mbona alichoose kukuja? Because he wanted to, because he was interested. Mbona anawaambia ati I was not even interested, I was not even there, I was, mbona, like, why are you even lying, bro? Why are you even lying, bro? That was it. So he came, nikakuja nikamwambia aje, si tuna date mimi na wewe ndio. Aya, give me your phone. Akakataa na simu. Bro, the bar was not even there. Why are we dating and unakataa na simu yako? We have not been talking. Mbona unakataa nione what you have been doing behind my back? Mimi nilikuwa free. Ninaweza mpea simu yangu anytime. I don't even care because I'm not even nini, I'm not cheating. But yeye naenda kumpatia simu, naenda kumwambia leta simu niangalie what you have been doing. Haizi niambia. Haizi, anakataa na simu, anasema oh, mimi siwezi kupatia simu yangu. Oh, juu anajua haja delete vitu zenye amekuwa akifanya behind my back. But nikasema tu ni sawa. Nikamwambia it's okay. Then moving forward tutakuwa tunapeana simu. Hata ananiambia hiyo iko kwa agreement, ati kupeana simu iko kwa agreement. Nikasema tu ni sawa. Manze, like the bar was so low, man. Like the bar was on the floor. Like ilikuwa kwa floor hata it was not even low, ilikuwa ishaanguka manze. Mimi nikakubali tu the stupid mimi, nikasema ah, ni sawa. Tuka move on, tukaendelea na maisha. January kaanza, tukaenda hiyo birthday ya Hannah Benta, anasema oh, tulienda tuka nini, tulienda pamoja kahaya gari, tukaenda birthday ya Hannah Benta. So penye tulienda birthday ya Hannah Benta already tulikuwa tushaanza kudate sasa. Wacha tuanze sasa story ya 2025 sasa. Final, tuko finale, grand finale sasa. Tuko grand finale. Tukaenda story ya 2025 sasa. Already tulikuwa tusharudiana. 2025 tukaenda birthday ya Hannah Benta, already we were dating. Tulikuwa tuna date, tulikuwa in relationship. You understand? So tukaenda sasa 2025 tukaenda birthday nini nini. So tukaenda birthday after birthday tukakuja tukakaa like siku mbili tatu, nikaambia juu msee, wacha sasa tu cut off. Kuna watu tulikuwa tumebakisha wenye tuja cut off, wenye wanatutumia tu pesa pesa, unaona atakuflex, atakulipa rent and all that. Then nikamwambia aje, sisi tunaweza jibuild, sisi ni watu wenyewe tunaweza tafuta na brand tukijituma. Sisi ni watu wenyewe tunaweza shoot YouTube, tunaweza kuja hapa hivi tunatumiwa gifts, unaona like we have, tuko na opportunities. So tusikae kujiwaste na kusapotiwa every time, tusikae kujiwaste. But jua alizoea kusapotiwa, yeye hakuwa anataka kucut off wa mama, juu yeye alikuwa anataka to always to be supported, always to be given money, anataka vitu za haraka. Hakuwa anataka. Mimi nika cut off everybody. Nili cut off kila mtu na nikatuma kila mtu Shakahola. Kama like everybody nika cut off. So hakuna mtu mwenye ati ananipea pesa mahali ama anything, but yeye alikataa ku cut off. Ikakuwa ni kesi, aliwatajia beshte yangu sijui Miss Berry hapa. Miss Berry sasa yako hapa. Akawaambia oh, Miss Berry ndo alikuja kusolve issues sijui nini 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 nini. Hiyo siku tulikaa hapa chini, imagine tunakaa chini kusolve.
Tunakaa kusolve like the fact that yeye amekataa kucut off mama mwenye anamfund, mwenye anamweka mjini, mwenye anampea pesa just because yeye hataki kujituma, hataki tufanye content, hataki tuende to shoot YouTube, hataki yani tupate brands, yeye hataki, anataka easy money. Alikuwa anakataa kucut off, akakataa na akakataa. Nikamwambia aje, wako hapa. Nikamwambia aje, kama ucut off basi mimi na wewe hatuwezi work. Mimi na wewe hatuwezi work. Nikamwambia aje, wewe enda ubaki na huyo mtu wako wa majuu, wacha mimi nikae maisha yangu. Hivyo ndo nilimwambia. Akaanza kuniambia, unajua mimi sitaki kumcut off kwa nini? Juu nataka kumtumia. Ati sijui kuna hizi mambo za wash wash nini nini, that's why sitaki kumcut off because nataka hiyo do nipate. Na hiyo do inakujanga sasa hii time, unaona hii time sasa amenitoka, aliniambia hii time ndo itakuja. So until hii time wacha nimkeep. Akaniambia acha nimkeep, na mimi nikamwambia you can look for that money. Utatafuta hiyo pesa na ukuja hata utabrag useme ni jasho yangu. At least utakuwa na ile nguvu ya kusema nilitafuta hii pesa hata kama ilinitake years, nilitafuta and it is my money. Sijaenda kuiba, sijaenda kufanya anything bad ama wash wash ama anything, ndo nikajiweka, unaona? Nikamwambia hivyo. Ikakuwa ni ugomvi, finally akamcut off. Akacut off huyo mwanamke, akamblock, akamcall na akamwambia aje, sikia, mi story yako sidai, so na move on na dem yangu. Akamwambia hivyo. After kukataa, after kukataa, after kukataa, ikakuwa hivyo. Sasa tuka move on nini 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 nini. Ikakuwa sasa ni day ya surgery. Sasa nataka kuenda surgery. Hii si ni juzi tu, nyi wote mnajua about surgery. So tumekaa tu vizuri all this time cause hakuna mtu anatusumbua, hakuna ati oh mtu ako na dem nje ama anasaidiwa anatumiwa pesa anamfund ama sijui oh wewe unatumiwa ama wewe sijui unafanya nini, hakuna story kama hiyo. So tuko sawa, maisha inaendelea vizuri until nikakuja kumpata na madem kwa simu. So mimi nakuja kwa gallery yake, nakuja napata wasichana wengi, matiktokers wengine, mimi siwezi taja mtu jina, but nikapata mademu wengi sana kwa simu yake, wengine wana kiss, wanashikana, wako club and all that. Manze sasa una date mtu. Sasa una date mtu and then mtu unampata na wasichana, unampata na wasichana kwa simu. And then mimi nikamuuliza aje, nikamuuliza mbona uko na wasichana kwa simu? Like bro, sasa tuna date, mbona uko na wasichana kwa simu? Why do you even have girls kwa simu yako? Mimi na wewe tuna date, I don't even have girls kwa simu yangu. Unaona? Nilirecord hiyo nini yote nikimuuliza mbona uko na wasichana kwa simu yangu? Ni ya kwanza, ya kwanza na ya pili. Nikamwambia aje, niko na evidence, nimetumia nani hizi recordings. Nikamwambia why do you have girls kwa simu yako na sasa tuna date? Mbona uko na madem manze? Like tume move on. Like hao madem wengine hata wasai wana date, imagine. Wana date. Nikamuuliza wewe hata uko na madem wenye sasa wana date, relationship yako online na bado uko na madem kwa simu yako. Nikamwambia hivyo. Akaanza kuniambia oh, nilisahau kuwa delete, sijui nilisahau sijui nini. Nikamuuliza unasahau kuwa delete aje? Wako kwa gallery yako. Ulienda Snapchat ukawa delete, ulienda TikTok ukawa block, ulienda Instagram ukawa block, ulienda nini Snapchat ukawa block, kwa nini wa delete. Kwa gallery ndo ulisahau? Akaniambia nilisahau kwa gallery. Hivyo ndo aliniambia. Nikamwambia bro, mimi na wewe hiyo kitu haiwezi work. Like wewe unaenda una keep madem, mi hata sina madem, sina maboy hata one hivi kwa simu yangu ati nimerecord na wao tukikiss ama tukifanya anything like na wa keep, we are dating. At least kama nilikuwa nafanya delete and move on, but yeye haku delete, aliwa keep kwa simu. Different girls wanafika kama 20. Na hata sitaki kuwataja jina juu hata kwa hizi recording wametaja, nimewataja taja juu nilikuwa naongea na hasira. Nilikuwa nawataja nikiwaambia mbona uko na namba ya huyu, mbona uko na namba huyu na already ako kwa relationship, hata ako hapo online ana date, mbona uko nayo, mbona uko nayo. Wote niliwarecord hapa. Akaanza kuniambia oh aje babes unisamee, unajua ilikuwa kitambo, mimi hata nilisahau kudelete, I'm very honest, sijui nini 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 nini. Akaanza kuniambia hivyo. You understand? Wacha ni play. Hii ya kwanza, sauti yako iko wapi ya simu?
Kwanza na mbili.
Huwezi niletea ukimwi nikiona kwa hii nyumba. Huwezi. Naona kila siku naenda nasikia tu niko na mimi nijikute.
Aya, sikieni.
Huwezi niletea ukimwi nikiona, my friend. Huwezi niletea ukimwi nikiona kwa hii nyumba. Huwezi. Naona kila siku naenda Nasikia tu niko na infections. Hujawahi wakula, unawakulanga raw tu. Kila siku niko na infections. Naenda kutreat infections kila time, kila time. Juu wewe ndo umeniletea, nani mwingine ameniletea infections? Wacha tuone wasichana. We keep going, we keep going, we see the girls. Twende tuendelee kuwaona. Hapa hakuna mtu. Sasa nikienda kushika simu yako uko so insecure kila time. Nikienda nakuulizanga kwa nini kwa hii simu yako? Kumbe unajua.
Iko wapi imejitoa? Ijaisha hiyo, ijaisha. Ebuka hapa ndo unifanyie simu. Kaeni hapa msikilize. Ngojeni.
Ya pili.
Unajua hiyo ijaisha bado hiyo yenye nilikuwa naeka.
Mimi hiyo nijikute. Huwezi niletea ukimwi nikiona, my friend. Huwezi niletea ukimwi nikiona kwa hii nyumba.
Watu nilidelete last week.
Huwezi. Naona kila siku naenda nasikia tu niko na infections. Hujawahi wakula, unawakulanga raw tu. Kila siku niko na infections. Naenda kutreat infections kila time, kila time.
Hapa wamesikia.
Juu wewe ndo umeniletea, nani mwingine ameniletea infections? Wacha tuone wasichana. We keep going, we keep going, we see the girls. Twende tuendelee
So hii audio yenye mnasikiza ni wakati sasa nishamkuta sasa na record conversation that we are having about those girls wenye nimekuta kwa simu yake akijaribu kujiexplain sasa, unaona?
kuwaona. Hapa hakuna mtu. Sasa nikienda kushika simu yako uko so insecure kila time. Nikienda nakuulizanga kwa nini kwa hii simu yako? Kumbe unajuanga. It's just that you never want to delete their photos ama your memory videos because you love them.
Sijaingia gallery. Sijaingia kwa gallery. Sasa niko na password yangu.
Unawapenda, unawapenda, hutaki kuwa delete. You just want to keep them. You just want to be with them. Mpaka uko na kina Redna kwa simu na kina Bri. Mbona umewasave?
Scroll hapo juu utaona.
Mbona umewasave ndo nauliza. Si Bri mlikuwa mnakulananga? Si Bri alikuwa manzi yako ama sijui nini? Si mlikuwa mnakulananga? Mbona umekaa kusave mpaka on these days una save?
Hiyo time tulihanga ndo nasema hiyo time.
Ah, mlienda kuhanga tena, kumbe mlirudiana na ex.
Zi,
Okay, twende nalo. Wewe si ni Bri, si namjua. Kwani simjui? Si uliniambia mshaikulananga, ashaikuwa manzi yako. Na bata kwa hapa bado kwa simu. Aya, huyo ni nani bado umeenda kumsave? Ni Bri. Aya. Oh, so mlirudiananga. Okay. Okay, wewe namrespect, siwezi mtaja but namjua bado kwa TikTok. Acha tu nisimtaje, juu she is also my friend na ni mtu mkubwa. Acha niachane naye ama nimtaje. Aya, Redna mbona umemsave? Redna mtu ako na watoto, ako na bwana yake, mbona unamkaa kumsave kwa simu yako? Mkishikana shikana. Mbona? Mlienda kukulana Redna?
zi,
Mbona ulisave video? What happened?
azi kuongea tu.
Did you guys talk? Mlikuwa mnaongea nini?
Azin tulikuwa tunaongea tu.
Mlikuwa mnataka kukulana?
Zi hata tujai hata
Eh, mlikuwa mnataka nini? Juu ulikuwa unaniambia Redna anakutakanga kitambo.
zi azu.
Ulikuwa unaniambia Redna anakutaka kitambo. So what happened? What happened? What
Umesikia hiyo? Next ni gani? Ziko mingi, ziko mingi. Like nimempata na yani madem wenye ana cut off because of me, wenye walikuwa na hangout kitambo, and then anakuja anarudiana na wao, and then bado hajawa delete, and then mimi nawakuta, and then now is fuck.
happened? Ndo nimejua ID zako. You can't lie to me. Once bitten, twice shy. You can't. No, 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 shut up. Huwezi nicheat mara ya kwanza, nikae chini kama mjinga, alafu ukuje nicheat mara ya pili.
How did I cheat on you?
Siwezi kubali. Siwezi. The other time you went behind my back, talk to girls. Mkaenda kupanga vitu yenye mmepanga na huko. Sasa tena nikae chini tu naona red flag alafu nikose kukimbia. My friend, nitamurife.
Red flag ya video za last year. Si ati ni za ukiwa tumeachana na wewe kitambo.
Nitamurife. Yes, last year we were still talking at some point, but no, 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 shut up.
Ah, hizi time hatukuwa na hizi time kwa na MJ.
Tetea juu nimekukuta.
Ah, time ya MJ hatukuwa na wewe.
Sahi utajitetea juu nimekupata, young blood.
Time ya MJ sikuwa na wewe.
That's how men lie.
Tuone ni masiku tulikuwa tunaongea na ndio kwa Benz na Mazul.
Ah, shut up. Shut your mouth. Shut your mouth, bro.
Hatukuwa na wewe.
I'm not dating you again.
Haya sawa.
Wewe jua tu hivyo kwa hiyo maisha yako. I'm
Aya, mmesikia nani amesema I'm not dating you again? I'm the one who said because nimempata na hizi vitu. So yeye akisema ati wao mimi ndo nilikuwa, yeye ndo alikuwa ananiacha, bro, I don't even know what you're talking about. Nani amesema kwa hiyo audio I'm not dating you again? I'm the one who said it. Sawa sawa.
not dating you. Cheater. Wewe ni malaya sana. Unalala na
Next, imeisha hapo? Kwani nimerecord kidogo aje? Iko wapi ingine?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.